Hello, habari, naitwa Lilian, naangalia Mkoi TV. Usisahau kulike, kucomment, kusubscribe lakini pia kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification mbalimbali. Bye.
Mkoi TV.
Naitwa Sharifa na nimezaliwa Kondoa mjini na nimesoma pale, nimemaliza elimu yangu. Kwa Mungu alinisaidia, nilikuwa na uwezo, nilifaulu. Lakini kwa ajili ya maisha ya wazazi wangu na umaskini nilishindwa kuendelea na shule. Na umri wa miaka 16 niliishi na mama yangu. Maisha yenyewe yalikuwa ya tabu sana, maana nilikuwa nakaa na babu yangu, umri wake kidogo ulienda. Kwa kufanya kazi yote ile alikuwa hawezi. Kama akitaka kwenda sehemu inabidi umuinue, umfanyishe mazoezi, urudi umkalishe chini. Siku moja ilikuwa ambayo nilikuwa naenda kisimani, nilikutana na mama. Mama huyo alikuwa akiniangalia sana, mpaka mimi nikaanza kuogopa. Lakini nikasema sikukata tamaa kwenda kwa jini, kwenda kisimani kukinga maji. Hasa nafika mbele yule mama ilibidi aniite. Alivyoniita akaniambia, mwanangu samahani nakuomba mara moja. Mimi sikuwa na shaka sana kwa ajili kile kijiji ni kikubwa na watu wengi wananijua afu nakifahamu vizuri. Nikaenda kwenda pale, yule mama akaniambia, mwanangu, mbona upo kijijini unasoma? Nikamwambia kwa uwezo wa mama, yani wazazi wangu, mimi nimeshindwa kuendelea kusoma. Kwa hiyo tu niko nyumbani namsaidia mama kazi. Akaniambia sawa, mimi nimekuja kufuata huku nini msichana wa kazi. Akaniambia kuwa yeye anatafuta wasichana wa kazi. Asa na mimi mmoja hapa ametokea kunipenda niende nikafanye kazi. Mimi ilibidi nimwambie kuwa bado nipo katika chini ya wazazi, inabidi akaongee na wazazi wangu. Siwezi kutoka bila kwenda kuongea nini na wazazi wangu. Akaniambia sawa, nimuelekeze nyumbani, atakuja baadaye. Kweli mimi nikamuelekeza nyumbani, tukaachana pale, mimi nikaenda kisimani, sikujua yeye alipoenda. Baadaye katika mida ya saa tisa, saa tisa hivi nimekaa nyumbani na mama na baba. Yule mama kweli alikuja. Alivyokuja pale akaamkia wazazi wangu, wakamuitikia salama tu. Hasa alivyokaa katika mazungumzo ndo akaanza kuambia kwa mimi nimempenda mwanenu na nataka kafanye kazi za ndani, kuosha vyombo, kupiga deki, kukinga maji na kufua. Sawa, mimi wazazi wangu walikubali. Baada ya wazazi kukubali, mimi ilibidi nimuulize yule mama mshahara ni shilingi ngapi, na ukubwa wa nyumba naenda kufanya kazi ikoje, maana nilikuwa nahofia. Lakini yule mama alinitoa hofu kwamba kuniambia yupo mwenzangu alimpata Kondoa kijijini. Kwa akabada natafuta mtu mmoja ndo kanipata mimi. Na mshahara akaniambia nisiwe na shaka ni mzuri. Sema mimi nikawa nahofia kwa sababu wasichana wengi wanaotokaga huku wanakuwa ni wakifika mjini wanapata maisha ya tabu katika kufanya kazi za ndani, familia zinakuwa na majanga, kwani nikawa naogopa. Lakini mama akanitoa shaka, alikuwa na maneno mazuri ya kumfariji mtu mpaka mama yangu mwenyewe alifurahi, akaniruhusu kweli nitoke. Kweli nililala pale nyumbani kesho asubuhi. Kwa hiyo ile asubuhi nilivyoamka nikawa nafanya maandalizi kwa ajili ya safari. Ilipofika katika mida kama saa 6 hivi, yule mama alikuja. Alivyokuja alimuita mama na baba pamoja na mimi, tukakaa chini. Yule mama akaongea, mwishoni akachukua mkoba wake, akatoa hela, sikujua kilikuwa ni kiasi gani. Sema zilikuwa nyingi nyingi tu, akamgea baba. Alivyomgea baba, baba akashukuru, akamwambia sasa kwa inabidi mimi nini niondoke naye sasa hivi. Saa babangu mimi hakuwa na kipingamizi, akamwambia mchukue, sema tunaomba nini arudi tu salama. Haya, kwa ajili mimi kwa baba alisema, aliomba kwa mwanangu mimi naomba arudi salama. Yule mama akamwambia usio na shida, kwa ajili namba ya simu kwangu unayo. Wewe ukiwa na tatizo lolote unaweza ukanipigia, na hata ukiwa na shida kuongea na mwanao unaweza ukapiga ukaongea naye muda wote. Haya, babangu mimi alikubali na kweli tukaondoka na yule mama. Tuliondoka na yule mama ikawa kama mida saa 9 hivi stendi. Tumekaa stendi, nikamuuliza tunaenda wapi? Akaniambia We subiri, kuna mtu hapa nini tunamsubiri. Anafika sasa hivi afu tutajua. Kweli tulikaa kama ndani ya dakika 15 hivi. Alikuja msichana kama mimi, sema kidogo yeye ni mrefu, sema ipo kama mimi, hatukosani sana. Yule mama akanitambulisha kuwa, akaniambia huyu ndio utaenda kufanya naye kazi, mko pamoja. Sikuwa na wasiwasi kwa sababu yule alikuwa kama ndugu yangu, kwa sababu tu yeye alikuwa anatokea Kondoa kijijini. Kwa alikuwa kama ndugu yangu. Na pale yani tulivyokuwa tumekaa pale stendi, yule tulikuwa yani tumetokea kuzoeana ghafla, tukawa kama ndugu ile, tulitoka sehemu moja nyumba moja. Nilikuwa na furaha sana ya kumuona mwenzangu, na furaha nyingine yani ilozidi kabisa. Yani nikaamini kuwa naenda kufanya kazi, mshahara nitaupata, nitasaidia familia yangu na nitajirudisha katika masomo mimi kama mimi. Kweli tulikaa pale ilibidi tuende tufikie katika hoteli. Sema sikumbuki ni hoteli gani, pale pale Kondoa. Tulivyofika yule mama tuliweka mizigo, akatuambia kwa tutoke nje tukatafute chakula. Tulitoka nje tukatafuta chakula, tukarudi ikawa kama mida saa 2 hivi usiku. Tukalala, mama akatuambia tulale ili tuwahi kesho safari. Kweli tumelala, ikafika saa 10, yule mama akatuamsha, tukajiandaa mimi na mwenzangu na yeye. 11 hivi tukatoka tukaenda katika mabasi makubwa. Tukapanda na tukaelekea sasa mjini. Katika yani basi maongezi yule mama akawa anatuambia kuwa kazi ni nzuri na tutafanya sehemu ni kazi nzuri mpaka nyinyi sisi wenyewe tutalizika. Kwa sababu tunapofanya kazi hamna familia kubwa, yani hamna yale maisha mabaya mabaya. Kwa kazi zetu sisi ni ndani. Kutoka nje ni vitu vinaenda kununuliwa, nyinyi mnaletewa ndani mnapika. Sikuwa na hofu kwa kazi ile nitafanya nitachoka. Kweli tulitembea mpaka tukafika. Tulitembea na gari na tulifika Dar, ilikuwa ni saa 1 kwa ajili gari lenyewe lilikuwa bovu bovu. Kwa tulichelewa kusema kweli kufika. Tulitoka nje pale, yule mama yani kidogo alikuwa na muonekano wake kuwa na hela hela. Tulikodi taxi mpaka Kariakoo. Tulivyofika Kariakoo, yule mama alienda kuchukua chumba. Sikumbuki ni hoteli gani ile. Sema alichukua chumba na kutoka hapo sababu sisi alituacha nje, akaja akatufuata akatuambia tayari. Tukaingia ndani tukalala. Hasa kilichonishangaza mimi yule mama kwa alituambia tuweke vitu vyetu vizuri kwa sababu tena kesho tujiandae na safari ya kwenda Zanzibar. Kwa kuwa ni kazi ilikuwa sio Dar, kazi ilikuwa ni Zanzibar. Kilichonishangaza zaidi kwa yeye kule kwa wazazi kwa akusema kama tunaenda Zanzibar, sema alisema tunaenda mjini. Kwa kuwa wazazi wangu mimi walikuwa ni washamkubalia, washalizia na nipo na mwenzangu, nikawa nimetoa hofu. Kwa sababu walituonesha tu, yani hakutuonesha chuki, alituonesha furaha na amani. Kwa sikuwa na hofu sana. Kweli tulikaa pale na tulilala. Ilipofika asubuhi tuliamka na kuanza na safari mpaka tukaelekea katika kivuko cha maji. Yaani sijui tulipanda ile, sijui ilikuwa meli, sijui ilikuwa pantoni, yani sielewi, lakini tulipanda ni tulifika hadi katikati ya maji. Kulikuwa na mawimbi makubwa, yani maji meusi, yani shombo ni pale kati mpaka kana chefua. Nilishindwa kuivumilia, nilibidi mpaka nilale. Nililala katika sijui ni ndio sijui pantoni sijui nini, yani nilikuja kuamshwa ambayo tumefika ilikuwa ni bandarini pale ndio tulifika. Tulishuka kweli tukaja kupokelewa, tulipanda kwenye taxi tena tukaondoka mpaka tukafika sehemu yenyewe. Tulivyoshuka kwenye taxi yani ilikuwa ni nyumba kubwa kubwa sana. Tuligonga geti, tuliingia kwenye geti humo ndani. Tulivyofika pale nje, yani nilishangaa, nilimkuta mama. Yani katika maisha yangu kweli sijawahi kumuona mtu kama yule. Kwa sababu mama alikuwa ni mnene, yani kupita kiasi. Kwani yani hata mguu kukunja sema aweke nne, yani hawezi. Yani alikuwa ni mtu alionishangaza, yani sikuwahi kumuona katika maisha yangu. Yani yule mama alivyokuwa bonge, yani kwa kiti anachokalia yeye kile cha chuma, nilivyo mimi tunaweza tukakaa sita au zaidi ya sita, maana alikuwa ni mnene. Tulifika pale, alichonishangaza yule mama kwa akatuambia kwa huyu ndo bosi wenu na ndo mtapokuwa mnakaa hapa. Kweli Yule mama alitupokea na nilishangaa sana, yule mama alitupokea kwa furaha. Yaani furaha kupita kiasi, alitukumbatia akaanza kutubusu, yani furaha kutukaribisha kwa kila kitu. Na mimi nikajisikia furaha, nikajisikia kwa kama ni mtu nimepokelewa vizuri. Tukatoka hapo tukaonyeshwa chumba cha kulala, tuligewa tu chumba cha kawaida. Ila walivyotuambia kwa katuambia hichi chumba mtakaa kwa wiki kama moja hivi au mbili, afu mtabadilishwa, mtapewa chumba kingine, imradi tu muwe wazoefu kweli. Kwa hiyo pale tulipanga vitu vyetu vizuri na tukaenda kuoga, tulibadilisha nguo, tukarudi tukakaa na ule mama pale sebleni. Tulipokaa na ule mama, tumekaa na ule mama pale sebleni ambaye akiwepo na ule dada wa mwanzo tuliotoka naye nyumbani. Akaja mvulana na akaleta chakula, ulifika ni muda wa kula. Akaja yule kaka akaleta chakula, tukakaa tulikula. Yaani sikushangaa sana kwa ajili ya kaka aleta chakula kwa sababu ndio ilikuwa si siku yetu ya kwanza kufika. Nikaona kile chakula kimeandaliwa kwa ajili yetu, sikushangaa sana. Lakini nilichokuja kushtuka kuwa tulipomaliza kula, hatukuambiwa tena tukaoshe vyombo wala nini. Aliitwa tena yule kaka na akatoa vyombo akaenda kuviosha mwenyewe. Tukakaa, yule dada tulokuja naye akawa anaongea na yule mama, nishakuletea wasichana waliokuwa nawataka ndo hawa, kwa mimi naenda nyumbani. Nikashangaa yule dada kwa nini anatuacha pale? Akatuambia huyu ndo bosi wenu, kwa mimi nitakuwa nakuja kuwatembelea. Nikamwambia nini? Sawa, mimi na mwenzangu wote tukakubali vizuri. Kweli yule dada akaondoka. Alivyoondoka yule dada ilifika usiku tukalala. Sasa ilivyofika asubuhi, kwa ni ilikuwa imefika ile asubuhi, kwa sisi tuliwahi kuamka tukitegemea kuwa tutaanza kazi rasmi. Lakini tulipofika sebuleni kilichotushangaza kwa yule kaka alikuwa anapiga deki. Kwa mimi nilivyohisi, yani kwa toka kazi yetu labda yule kaamka akajua sisi hatujawahi kuamka, nikamwambia samahani, naomba nikusaidie. Yule kaka alichonijibu hamna, hii nini ndo kazi yangu, nyie subirini nitaonyeshwa kazi yenu. Mimi nilistuka kidogo, kazi yetu kazi gani wakati sisi tumekuja pale kwa kazi ile? Nikanyamaza. Mimi na mwenzangu tukaingia chumbani, asindio akaniuliza hapa sisi tutafanya kazi gani? Yani tukaanza kuingia hofu kidogo. Mimi nikamwambia tutaambiwa, yani tusikilize tu matokeo. Akana mimi nishaanza kuogopa ogopa, nikamwambia usiogope kwa kuwa ni hatujaelewa kazi, tutaelewa tu, subiri mama nini amke, tutajua hapo hapo. Kweli mama alichelewa kuamka sana. Tulikaa kama katika mida saa 5 hivi ndio yule mama aliamka. Yaani katika kuamka sana siku ile mara tukaitwa, mara atoke, mara ingie. Yaani sikuwa kuelewa ni ilikuwa ni nini dhumuni yake. Wakati tupo mle ndani mimi na mwenzangu tunajadiliana, tulisikia mlango unagongwa, hatukujua nani. Tulipofungua mlango tukamwona yule kaka alikuwa na deki pale nje. Akatuambia mnaitwa na mama ndani kwake. Si kweli hatukukataa, tukamsikiliza, tukatoka mimi na mwenzangu tukaenda hadi chumbani kwa yule mama. Yaani sasa tulivyoingia chumbani kwa yule mama hatukumkuta mwenyewe. Tukawa tunajiuliza yule mama yuko wapi? Mara tukasikia anatuambia njoeni huku, yani kwa sauti inatokea bafuni. Mimi na mwenzangu tuliangaliana, hatukuwa na budi tukaenda. Kwenda kule kweli tulimkuta yule mama alikuwa ni hana nguo hata moja, kusema ukweli, yani alikuwa kama alivyozaliwa. Na akatuambia kuwa yeye tumuogeshe. Tulishtuka kidogo, lakini kwa ajili yani hatukuwa na budi kukataa, ilibidi tufanye. Kweli yule mama tulimuogesha, maana alikuwa ni hana uwezo hata kuchukua kopo akajimwagia maji kichwani kutokana kwa mwili wake ulivyokuwa. Kwa kweli tulimsugua na alivyomaliza kuoga tukamshika mkono yeye mwenyewe akanyanyuka, akaenda hadi pale kakake kitandani kwake, tukachukua mafuta tukampaka. Aya, akasema mimi nishamaliza, vingine nitafanya mwenyewe. Tukasi tumetoka tumekaa sebleni. Ikapita kama dakika 5 hivi. Yaani walikuwa wanakuja watu, waliingia kama watu watatu hivi. Mmoja yani wawili walikuwa kama wamevaa ni ninja, mavazi yale ya kujistiri mwanamke, na mmoja tu alikuwa amevaa baibutu la kawaida. Waliingia mle ndani, Yani tulivuka kama dakika 2 hivi tukaanza kusikia ni kama kitu yani kama mashine ya kusagia juisi hivi yani kina imewashwa. Sasa si yani mimi kwa akili yangu nilikuwa nafikiria kwa wale wageni alikuwa anawatengenezea juisi kwa ajili walifika. Yani mashine inaweza ikachukua hata karibia nusu saa inaunguruma tu inaunguruma. Ule mwenzangu mimi akawa anaogopa, lakini nikamwambia usiogope, mashine inaweza ikawa nini ya kusagia juisi. Kweli asa mimi na ule mwenzangu yani tunajiuliza kwa nini yule mama kazi ya kusaga juisi asitugee sisi au wale watu wanamsaidia kusaga juisi. Nikaa tukatoa hofu kwa labda anaweza katufikiria sisi kwa watu wa kijijini hatuwezi kusaga juisi, akawa anatuchukulia hofu. Ilipita kama dakika nyingi hivi kidogo, wale watu waliondoka, walitoka nje na wakaondoka. Yule mama akarudi pale na akakaa, akawa tu anachezea simu yake. Zikapita dakika nazo kidogo, waliingia watu wengine. Walivyoingia ni yule mama akawa amewaambia kuwa walikuwa ni watu wawili. Yule mama akawa amewaambia, nyie nini, piteni, mimi nakuja, tangulieni. Nikashangaa wale watu watangulie wapi afu yeye anakuja hapo. Sasa nikawa naanza kuingia na hofu na nikawa naogopa, kwa sababu kile tulichokifuata pale kwanza hatujakifanya. Alafu yani kila siku yani mambo mengine yanatokea ambayo sielewi. Kweli wale watu walivyoingia kule, yule mama alikaa pale kidogo naye akanyanyuka akaingia. Kuingia huko yani mara ile mashine tena ikawashwa. Tukaanza tena kusikia mashine inawashwa ni kama kelele. Nikasema juisi kila muda nasaga kwa mwanzo juisi ziliisha. Hasa ni alikaa sana kule mashine ikawa inaunguruma. Mara ikaja ikazimwa. Ilivyozimwa wale watu wakakaa kidogo wakatoka. Walivyotoka sasa yule mama akarudi pale akakaa. Amekaa pale tukakaa, ikaitwa chakula baadaye tukala. Ikafika usiku tukalala. Asubuhi yake tulivyoamka tukawa tumekuja kugongewa na yule kaka kwa akaanza kutuambia kwa inabidi tuhame kutoka katika kile chumba twende katika kile chumba anachokaa yule mama. Si tukaanza kwa na hofu kidogo, lakini yale maisha kidogo tukaani kama tumeanza kuyazoea zoea. Ilibidi tuhamishe pale vitu na tukaanza kupeleka kwa yule mama. Yaani kwao kwanza, yani tukawa tunalo yule mama. Yule mama akaanza kutuambia kwa siku kukiwa na wageni wake, kwa sisi tutarudi katika chumba kile na kulala. Yaani alafu yani kama hamna wageni pale ndio tutalala wote. Sasa ni tukawa tunaendelea kwenda kwa maisha yakawa hivyo. Yaani maisha yaliendelea na yule mama ambayo ni yani kuna kitu katika maisha yangu mimi kusema kweli siwezi kukisahau. Maana ikafikia kipindi kuwa yule mama akawa na yupo chooni akawa ananiita Sharifa, Sharifa. Nikienda kule mama anata kajisaidia kwa ni mimi ndo nimtawaze. Yaani nika kile kitu kusema ukweli ni kinaniuma kwa sababu ni maisha haya yule mama ni mtu mzima. Sema nitafanya nini? Kweli zikapita kama siku mbili tatu hivi, yule mama siku hiyo mwenyewe tukakaa nini sebuleni, akatuambia sisi tumfanyie usafi katika chumba chake. Katika kufanya usafi kulikuwa na boksi vikubwa tu, tukani tunapanga sisi, tukajua kuna vyombo vitu vingine, tukawa tunapanga. Lakini cha ajabu kufungua ile box tukakuta ni kama kuna midoli ambayo ni yani inaonesha kuwa yani ile midoli yani ilikuwa kusema kweli mingi, yani mingi, yani inaweza ikafika ni katika 30 au 40. Yani ilikuwa midoli ilikuwa ina mfano ni kama nyeti za kiume, afu ilikuwa aina tofauti tofauti. Mimi nilizidi kuogopa kwa sababu hata siku moja nilipoingia mle ndani sijawahi kuwa kumuona yule mama kama ana mume wala nini. Sasa nikawa najiuliza kwa yule mama anafanya kazi gani na ile midoli. Nikawa nashinda, nikawa naogopa, na mwenzangu alikaa chini akawa analia. Nikawa nafikiria mimi nitafanya nini, maana yani katika vitu kama vile sijawahi kuviona katika maisha yangu mambo kama yale. Lakini tulivyokuwa pale na majonzi mimi na mwenzangu, lakini alinitia moyo na akaniambia kwa nisiwe na wasiwasi sana kwa ajili yani huenda yule yani ile midoli huenda labda alikuwa anachezea mtoto, Lakini katika ile nyumba mimi sikuwahi kumuona mtoto kusema ukweli. Nikasa najiuliza au yule mama alikuwa amezaa mtoto hayupo. Lakini yani mwenzangu akaniambia achana na tufanye usafi maana sija akagundua kuwa tumejua vitu vingine. Sasa si tukaenda kule kufanya usafi. Lakini tulipokuwa nafanya usafi, yani tuliona kitu, yani mashine. Yani ni mashine zilikuwa ni kubwa kubwa tu, zilikuwa zinapata kama 7 8 hivi. Yani ndio zile mashine tulizokuwa nasikia kuwa zinalia. Hasa tukuelewa sisi za kazi gani, tukiangalia nini midoli na hizi mashine tukawa hatuelewi kuwa zina kazi gani. Tukawa tunajiuliza hizi mashine za kazi gani? Lakini yani tukawa tukaona bora tuache, tukafanya usafi tukamaliza, tukatoka kule nje tukamwambia kuwa yule mama sisi tumemaliza usafi. Nikawa ndio hivyo. Kwa mama akatuambia kuwa kweli, tukamwambia yule mama sisi tumemaliza usafi. Akasema haya wanangu pumzikeni, mtakuwa mmechoka sana. Tukamwambia sawa. Lakini tulipokaa pale mara wakaja tena watu walikuwa wamevaa tu kawaida, yani wakawa kama watu watatu hivi, wakaingia mule ndani. Yule mama akawaambia tangulieni, mimi nakuja. Si tuka hatuelewi sasa, kila siku mambo yanazidi kujirudia, tunaogopa. Yule mama kweli akanyanyuka pale akaingia mule ndani. Alivyoingia mule ndani akawa sasa kama yani zile mashine zikaanza kulia sasa. Zikawa zimewashwa ni kama na yani kama tatu hivi nahisi. Kama sio tatu basi nne au mbili. Haya kweli wamekaa huko ndani tena kama nusu saa. Wakatoka wale watu, wanatoka wale watu wanapishana na watu wengine. Wakawa wakipita hata pale sebuleni hawasalimini, wao wanaingia moja kwa moja kwa ule mama. Wakawa wamekaa kweli, maisha yakaendelea hivyo hivyo. Zikapita wiki kama mbili hivi. Zimepita kama mbili, yani siku ilikuwa ni usiku, si tumelala. Yule mama akaja kutugongea mule ndani. Kutugongea tukatoka nje. Akatuambia mimi leo nini sina kazi yoyote, kwa hiyo inabidi mje kulala kwangu huku. Tukaambia yule mama sawa. Kweli tukaenda kule tukalala, lakini kilichoshangaza yule mama sasa akawa anaanza kutufundisha sisi mambo ya ajabu ambayo ni katika maisha yangu mimi sijawahi kufikiria. Yaani akawa anatuonyesha mambo mengine ambayo sio, mpaka nikawa naogopa, ninatamani kurudi nyumbani. Yule mama akaanza kutuambia kwani niambieni wanangu, mimi msinione nipo hivi tajiri, msinione nina hela. Kuna kazi mimi naifanya ni ndio nalipa hela. Na ukitaka ni maisha yako yaendelee, ukifanya kazi unaweza ukapata kipato ukawasaidia wazazi wako na ukawafanyia mambo kibao. Mimi sikuelewa kazi gani. Yule mwenzangu ni akawa ndo ana hofu kuzidi hata mimi, kwa sababu anaogopa, yani ndo anaogopa mbaya. Sasa yule mama akawa anatuambia, umeona hii, akawa anatuonyesha sasa ni midoli na zile mashine, yani ndio jinsi zinani. Akaanza kutuambia ni mmeona hizi, mkiwa ni na hamu wote ya wanaume, so yani mpaka wewe ulale na mwanaume, hizi zenyewe zinaweza yani zikapunguza hamu yako wote. Mimi nikaa sasa simuelewi yule mama anamaanisha nini. Sasa ndo akaanza kutuonyesha kwani anavyofanya mambo yake, yani anavyoweka mitambo yake, anavyoseti, kwa anaanza kutuonyesha sasa. Hivi ndo yani mnafanya ni kwa mkiwa na mwanaume msifanye ni na wanaume wote, yani mashine zipo humu ndani. Yani kumbe yule mama anachukua zile mashine na anachukua ile midoli ile, anachomeka afu anawasha, kwa yani ile midoli inakuwa inajaa inakuwa mikubwa. Akaanza kutuambia sasa, kwa wanangu, sipende si kuwa na wanaume sasa hivi maradhi mengi. Yani akaanza kutuambia maneno mengi. Sasa mimi nikawa naogopa, yani kwa yale mambo anaanza kutuambia mimi afu yani siawezi, yani nikawa naogopa. Kondo nikajua kwa yule mama ana michezo mingine mibaya. Akaanza kutuambia nyie msiogope kazi, yani mnaona mshahara wote ule mnaopata, kwani natokea kwenye kazi hapo nakuja hadi wake wa viongozi, so yani watu wadogo, yani mimi na watu wale yani wa mbali mbali, watu wale wakubwa. Kwa hiyo napata mimi wanangu ndio wale mtakuwa mnapata nyinyi. Nyie msio, yani akawa anaongea maneno mengi. Mimi asa akasema ni kwa wale wanakuja pale wazungu, Waarabu, yani wale wanakuja wanakuwa wanavaa kininja.
Ni wake wa viongozi wenyewe kwa wakawa wanaogopa sasa watu, yani wasivae watu wasiwaone. Kwa wakiwa wanakuja pale wanamwachia tu mihela. Sio kama wanakuja bure, wanamwachia mihela yake, wanaondoka. Kwa hiyo ana uwezo wa kila kitu, kwa hiyo ana hela nyingi, nyingi sana. Kana tushawishi sisi yani tufanye vitu anavyovitaka yeye. Akawa anatushawishi, lakini mimi kusema kweli nikawa naogopa katika yani naogopa na mwili mpaka unakuwa unasisimka. Ni hivyo. Baada ya hapo mimi nikawa namshauri yule mwenzangu kwa tutoroke. Sasa yule mwenzangu akawa anaogopa kuwa ni ile hali ngumu ya kupita pale katika lile geti. Nikamwambia kama geti inashindikana basi tufanye mbinu yoyote mradi turuke hata ukuta. Mimi siwezi nikaja kukaa hapa maana yani nishachoka na naogopa. Yule mwenzangu akawa anasema mimi siwezi kutoroka nini, kutoroka hapa kwa sababu tusije tukakamatwa katika mambo mengine. Nikamwambia kama kwa umelizika kaa hapa, sema mimi naondoka. Kweli mimi nilikaa katika mida jioni usiku hivi. Kulikuwa nyuma katika nyumba kuna tenki kubwa hivi. Kweli nilijitahidi mpaka nikapanda katika hilo tenki na kupanda nikaruka fence. Sasa katika kuruka fence nikaumia mguu kwenye goti hapa nikaumia. Yaani kwa kuwa nilikuwa na hela, ule mshahara nilikuwa nalipwa nilikuwa kama na 200,000 hivi. Ilibidi niondoke, nikaomba misaada mpaka nikaweza kufika bandarini. Nilizoweza kufika si ndo nilipanda si ndo pantoni, sijui ndo meli, yani kwa sielewi. Nilivuka mpaka nikafika ng'ambo ya pili. Nikafika sasa Dar es Salaam mwenyewe huku. Sasa niko nilipofika ndo nikawa sielewi nifanye nini mpaka niweze kufika kwetu. Yaani hapo mimi ndo sielewi mpaka dakika hii. Yaani mpaka sasa hivi hata sielewi kule mwenzangu anaishi vipi au yuko, yani kama yuko vipi sielewi. Kwa sababu mimi nilipovuka huku nikawa natembea tembea tu sielewi na kwenda wapi. Sema nilitembea mpaka nilifika maeneo yale ya soko la Karume. Nilipofika maeneo yale kuna mama ntilia wengi tu pale. Ilibidi nikaenda kwa mama ntilia mmoja, nikaenda kumwomba kazi. Kweli nikamwomba kazi, mama akanikubalia. Nikawa nafanya naye kazi pamoja yule mama. Lakini sasa ilikuwa siku moja walikuja sundo watu walikuwa wanaitwaje mimi siwajui. Yaani sundo migambo sijui, yani wakawa wamekuja pale wamebeba vyakula, wakawa wamepasuka, yani wamevunja vunja vitu, akamkamata yule mama. Yule mama akamchukua akampeleka jela. Kwa ni mpaka leo mimi sina mwelekeo wote wa maisha, yani sielewi nifanyeje, yani ndio hivyo.
Da, pole sana dada, labda nani, kutokana na huu mtihani wa maisha ambao umekutana nao, ulikuwa na ujumbe gani labda sasa kwenye jamii?
Yani ninachopenda mimi kuwashauri wenzangu, yani wanafunzi waliokuwa wazazi wao wana uwezo, wanasomeshwa alafu wanachezea shule. Yani kitu kile kinaniuma, unakuta mwanafunzi yani baba yake, mama yake wote wana uwezo wa kumsomesha direct, lakini yeye anakuwa anashindwa kujua nini mama yake anataka, anamsomesha kwa maisha yake ya baadaye, mtu hawezi kujua. Yani kinaniuma sana. Yani mimi nilikuwa napenda ni kama mtu yani angetokea ni mwenye uwezo anaweza kunisomesha mimi, kunirudisha katika elimu ya mwanzo, ningefurahi kusema ukweli. Yani kwa mimi maisha nilopitia ni kweli, yani umri mdogo, lakini nimekutana na mambo makubwa ambayo sikutegemea kuyapata. Yani kwa naomba kama mtu anaweza kunisaidia tu anisaidie.
Okay dada, pole sana, pole sana.
Asante.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.